Kituo kimekuwa kinatoa ripoti hii tangu mwaka 2002 na hivyo hii ni ripoti ya 19 na imejikita katika vizazi vyote vitatu vya haki za binadamu ambavyo ni haki za kiraia na kisiasa, haki za kiuchumi na kijamii, haki za kiujumla, lakini pia imeangalia haki za makundi maalum kama ambavyo yalitajwa hapo mwanzo, na inaangalia, ni ripoti ambayo inaelezea hali ya haki za binadamu, inaangalia mambo chanya ambayo yalipelekea kukuza haki za binadamu na mambo hasi ambayo yalipelekea ukiukwaji sasa wa haki za binadamu, na vyanzo vya taarifa ni vya awali na upili. Tano ambazo zilionekana kukiukwa zaidi kama ilivyokuwa kwenye ripoti iliyopita ya mwaka 2019, bado haki ya kuishi imeendelea kuathiriwa zaidi na matukio mbalimbali ya ukiukwaji wa haki za binadamu, hususan matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi, mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, lakini pia kuanzia hii miaka karibuni ile kasumba ya mauaji ya wanawake yanayofanywa na wenza wao pia yameonekana kuwa changamoto. Haki ya pili ambayo imekiukwa zaidi ni uhuru dhidi ya ukatili, kwa sababu ya matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuongezeka, hususan matukio ya ukatili wa kingono yakifuatiwa na yale ya ukatili wa kimwili. Lakini pia haki nyingine ambayo imeonekana kukiukwa zaidi ni uhuru wa kujieleza, na hii inatokana zaidi na sheria ambazo zimekuwa zikitungwa au kurekebishwa ambazo zinaminya uhuru huo na zinakuwa haziendani na vile viwango vya kikanda na kimataifa vya haki za binadamu. Ndio maana tunasema pia umekuwa ukikiukwa. Haki nyingine ni haki ya kuwa huru na salama, na hii inatokana na matukio mbalimbali ya ukamataji usiofuata sheria, kucheleweshwa kwa kesi, lakini pia swala la ubambikaji wa kesi ambalo lilizungumziwa sana mwaka 2020. Na mwisho kabisa ni haki hizi za kukusanyika na kujumuika ambazo nazo zimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na sheria na kanuni mbalimbali ambazo tunazitumia. Sasa tukiangalia kwa ufupi sasa matokeo na mapendekezo muhimu upande wa haki za kiraia na kisiasa, na tukianza na upande wa haki ya kuishi, matukio ya kujichukulia sheria mkononi takwimu zinaonyesha yamepungua kutoka matukio 697 mwaka 2019 mpaka 443 kwa mujibu wa takwimu za jeshi la polisi. Lakini bado matukio haya ni mengi kwa sababu ukiangalia hapo kwa wastani tu kutoka 2015 mpaka 19 ni wastani wa watu 640 wanauawa kila mwaka na watu ambao wanajiita ni wenye hasira kali, na hii ni bado ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo inahitajika jitihada zaidi kuweza kupunguza idadi ya matukio haya, ikiwemo kurudisha imani ya watu kwenye mfumo mzima wa haki jinai ambao ni mojawapo ya sababu kuu za watu kuamua kujichukulia sheria mkononi. Changamoto nyingine kwa upande wa haki ya kuishi ni tatizo la watu kufanya mauaji kutokana na imani za kishirikina kwamba huyu ni mchawi, huyu amemroga mwanangu, wengine mpaka wanaishia kuua hata wazazi wao. Takwimu zinaonyesha matukio haya yamepungua kutoka 189 mwaka 2019 mpaka 112 kwa mwaka 2020, na hii imechangiwa pia na operation maalum ambazo zimekuwa zinafanywa na polisi hususan kwenye ule ukanda wa Ziwa. Kama tunakumbuka, katika ukanda huu ndo kumekuwa kunaripotiwa matukio mengi ya watu kujichukulia sheria mkononi pamoja na kufanya mauaji ambayo yanatokana na imani za kishirikina. Mikoa hiyo ikiwemo mikoa ya Geita, Rukwa, Katavi, Njombe, Lindi na Kigoma. Kwa hiyo bado pia na hapa inahitajika jitihada zaidi za pamoja ili kuweza kutokomeza mauaji haya. Kumbuke Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinaongoza kwa imani za kishirikina miongoni mwa watu katika upande wa bara la Afrika. Kule Katavi lilitokea tukio moja la mtoto. Unakuta sasa na watoto na wazee ni wahanga wakubwa wa mauaji haya yanayotokana na imani za kishirikina. Na muda mwingine ni kwa sababu watu wanataka kujipatia utajiri. Tunapenda sana shortcut wa Tanzania, na waganga wa kienyeji wanachangia Nafasi kubwa katika hilo, katika kushawishi watu kwamba ukimuua mtoto, ukibaka mtoto mdogo au mtu fulani, nitakusaidia kupata dawa ya kupata utajiri. Naomba tufanye kazi, tuache kutafuta shortcut ambazo zinakiuka haki za binadamu. Kwa upande wa watu wenye ualbino, habari nzuri ni kwamba kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 hakuja kuwa na matukio ya mauaji ya watu hao. Ikumbukwe kwamba kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi huko miaka ya nyuma, ilikuwa ni kipindi cha wao kuwa katika wasiwasi mkubwa, kwa sababu wanakuwa wanawindwa kwa ajili ya kuuawa na kuweza kupelekwa kwa waganga waweze kufanyiwa dawa za watu mambo yao kufanikiwa. Lakini tunashukuru mauaji hayo kutokana na juhudi za jeshi la polisi na wadau wengine ikiwemo asasi za kiraia, juhudi za pamoja zimesaidia kukomesha mauaji haya, lakini bado watu hawa wanaishi kwa hofu, sasa kwa mwaka 2020, kwa sababu ulikuwa pia ni mwaka wa uchaguzi, na kwa miaka karibuni pia kumekuwa na mashambulizi machache, ila hakuja kuwa na mauaji. Haki ya kuishi pia inaendelea kuathiriwa na swala la mauaji yanayofanywa na maafisa wa vyombo vya dola kutokana na kutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na watuhumiwa mbalimbali. Na kwa mwaka 2020 lilipotiwa tukio moja zaidi ukilinganisha na mwaka 2019 la matukio haya, ambapo jumla matukio manne yaliripotiwa katika sehemu mbalimbali za Tanzania bara. Na baadhi ya maafisa wanaohusika pia ni pamoja na maaskari mgambo ambao ndio waliripotiwa zaidi kwa mwaka 2020. Lakini pia maafisa wa vyombo vya dola nao wamekuwa wahanga wa vitendo vya ukatili. Kwa mwaka wa 2020 ilipotiwa tukio moja la ukatili dhidi ya maafisa hao, ambapo kuna askari mgambo mmoja aliuawa wakati wa ugomvi kati ya wakulima na wafugaji kule mkoani Ruvuma. Lakini kwa upande mwingine kuna swala la haki ya kuishi na adhabu ya kifo. Ni vitu vile ambavyo vinakinzana na ambavyo vilikuwa vinaleta mjadala mkubwa kuhusiana na uhalali na uwepo au kutokuwepo kwake. Lakini kwa mtazamo wa haki za binadamu, adhabu ya kifo ni changamoto kubwa kwenye haki ya kuishi. Na habari nzuri ni kwamba Tanzania haijatekeleza adhabu hii ya kifo kwa kipindi kirefu, tangu miaka ya 90 wakati wa utawala wa Rais Mwinyi, lakini bado adhabu hii ipo kwenye sheria zetu. Na kwa upande mwingine matumaini yaliletwa kidogo kwa upande wa taasisi ya rais, ambapo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweka wazi msimamo wake kuhusiana na kutotekeleza adhabu ya kifo. Kwa hiyo kuna mwanya kwa Tanzania kuelekea sasa kuondoa adhabu hii katika vitabu vyake vya sheria. Mwaka 2020 pia ulikuwa ni, tukiachana na adhabu ya kifo, kulikuwa kuna matukio zaidi ukilinganisha na mwaka 2019 ya adhabu ambazo zilikuwa zinatolewa, ambazo ziliongezeka kutoka 18 mpaka 30. Kwa upande wa ajali za barabarani, habari njema ni kwamba zimekuwa zikiendelea kupungua kutokana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na wahusika, ambapo zimeshuka kwa takriban asilimia 56 kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2019. Na vifo pia vimekuwa vikipungua. Kwa hiyo kwa upande huo angalau kumekuwa kuna hatua ambazo zimekuwa zikipigwa. Na tukienda sasa kwenye swala la mauaji yanayofanywa na wenza, wanawake wamekuwa wahanga zaidi wa mauaji haya. Haya nayo yamekuwa yanafanyika sana, na tatizo kubwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa mfano kwa mwaka 2020 kituo kilikusanya zaidi. Pia swala la kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi linaathiri haki nyingi. Haki ya kuwa huru na salama, haki ya usawa mbele ya sheria. Usafirishaji haramu wa binadamu pia umeonekana bado ni changamoto, hasa hasa kwa upande wa watoto. Tunaona kwamba hata waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene aliongelea swala la watu kubambikiziwa kesi na kutoa amri kwa makamanda wa polisi kuangalia kama watu wote ambao wako huko mahabusu wanastahili kuwa huko, la sivyo waachiwe au kupewa dhamana. Rais pia alizungumzia hilo swala mara nyingi, sio tu mwaka 2020, 2019 pia alizungumzia hilo swala la watu kubambikiziwa kesi. Lakini pia rais wa chama cha sheria cha wanasheria Tanganyika pia amezungumzia hilo swala kwamba watu wanakaa sana mahabusu wakati wakisubiri kesi zao kusikilizwa, swala ambalo linaathiri au kukiuka haki yao ya kuwa huru. Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kuliangalia. Na pia mwaka 2020 mkurugenzi wa mashtaka aliwaachia watu takriban 1422 ambao walionekana kwamba walikuwa wamebambikiziwa kesi. Upande wa haki sasa ya kushiriki katika utawala, hii haki inajumuisha haki ya kupiga na kupigiwa kura, na tunatambua kwamba mwaka 2020 ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu walienda kuchagua viongozi wao kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Lakini pamoja na uchaguzi kwenda vizuri bila vurugu, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa kuna madai ya rushwa miongoni mwa wagombea ikiwemo katika ngazi ya chama. Lakini kikubwa ilikuwa ni malalamiko ya kuenguliwa isivyo halali kwa upande wa wagombea hususan wa vyama vya upinzani. Na dosari nyingine kubwa ilikuwa ni wadau muhimu wa uangalizi wa uchaguzi ikiwemo Kituo cha Sheria kushindwa kuangalia uchaguzi kwa kutopata kibali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1995. Lakini pia tukio lingine muhimu kuhusiana na haki ya ushiriki katika utawala ni maamuzi ya Mahakama ya Afrika ya Watu na Binadamu kuhusiana na kuhoji matokeo ya urais mahakamani, sambamba na wadau pia kujadili sana swala la uhuru wa chombo kinachosimamia uchaguzi ambao ni NEC. Sawa, so kwa upande wa swala la kuhoji, kuweza kuhoji matokeo ya urais, tuliona Mahakama ya Afrika ilitoa hukumu yake Julai mwaka 2020 na kueleza kwamba ibara ya katiba ambayo inakataza mahakama kuhoji au kuchunguza matokeo ya urais inakiuka ibara ya 2 na ibara ya 7(1) ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Watu na Binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya matokeo makubwa. Na kwa upande wa malalamiko kuhusiana na kuenguliwa na uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ilipokea zaidi ya malalamiko 600. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mengi sana kulingana na hali halisi. Sasa kuna masuala mbalimbali ambayo tuliweza kuyaangalia yanayohusiana na jinsia wakati wa uchaguzi. Kwa mfano ilionekana kwamba wanawake hawakupewa sana attention na vyombo vya habari ukilinganisha na wagombea wanaume. Hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ukatili na unyanyasaji wa wagombea wanawake, hususan matumizi ya lugha za matusi na ambazo hazifai. Kwa mfano unaweza kuona kuna mmoja wapo ya vyombo vya habari kiliwaelezea wagombea wanawake kama majike. Majike sio neno zuri kijinsia. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini matukio pia ya wagombea wanawake kutukanwa. Lakini kikubwa pia ilikuwa ni kulingana na lengo la maendeleo endelevu namba 5, swala la uwakilishi wa wanawake katika nafasi za uongozi. Inaonekana kuna dosari, kwani ni 9% tu ya wagombea katika vyama vyote ambao waliteuliwa kugombea nafasi mbalimbali kama wanawake. Na kwa upande wa matokeo ya ubunge tuliona walioshinda wanawake, wabunge wanawake ambao walishinda kule majimboni walikuwa ni chini ya 10%. Kwa hiyo bado kuna jitihada zinahitajika kufanyika ili tuweze kufikia lile lengo la maendeleo endelevu namba 5. Na changamoto nyingine ambayo ilionekana ni swala zima la watu kutokea sasa kupiga kura. Tunaona kwamba kwa mwaka 2020 ni asilimia 50.7 peke yake ya wapiga kura ndio ambao walijitokeza, ambapo imepungua ukilinganisha na asilimia 67.34 kwa mwaka 2015.
Tukiachana sasa na haki ya kushiriki katika utawala, haki nyingine ya msingi ambayo tuliangalia kwa upande wa haki za kiraia na kisiasa ilikuwa ni uhuru dhidi ya utesaji, na changamoto kubwa ambayo bado ipo ni kwamba mpaka sasa bado Tanzania haijaridhia ule mkataba dhidi ya utesaji wa Umoja wa Mataifa ili kuweza kulinda zaidi haki hii. Na kwa mwaka 2020 LHRC ilikusanya matukio takriban 6 ya utesaji, na haya ni machache tu. Tunajua kuna matukio mengi sana ambayo hayaripotiwi, ambayo haya yaliripotiwa mikoa ya Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam, na asilimia 60 ya Watanzania bado hawajaweza kuwa chini ya bima hiyo. Na swala jingine ambalo lilileta athari kubwa, sasa hii ilileta athari kubwa zaidi upande wa sekta ya afya, ni janga la corona ambalo lilisababisha mzigo mkubwa katika utoaji mzima wa huduma za afya. Lakini pia kuna swala la watu kujiua, na bado ni changamoto. Hili ni swala la afya ya akili. Kwa mwaka 2020 tumeona matukio takriban 22 ambayo yameongezeka kulinganisha na matukio ya mwaka 2019 kwa matukio 14 ambayo kituo kiliweza kukusanya. Upande wa haki ya maji kumekuwa kuna hatua kubwa ambazo zimekuwa zikipigwa, kumekuwa kuna ufikiaji zaidi wa maji, lakini bado kuna changamoto pia za upotevu wa maji baadhi ya maeneo, wananchi kutotaka kushiriki katika kuchangia gharama za huduma za maji, lakini pia baadhi ya vyanzo vya maji kuharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Lakini tunakumbuka mojawapo ya njia ambazo zilikuwa zinatumika zaidi kupambana na janga la corona ilikuwa ni maji. Kwa ufikiaji wa maji ulikuwa ni muhimu sana kwa mwaka 2020. Kwa maeneo ambayo yalikuwa na upungufu wa huduma za maji yalikuwa yanaathirika kwa sababu maji yalikuwa yanahitajika zaidi katika kujikinga na janga hilo la corona. Haki ya kufanya kazi, changamoto mbalimbali bado zinaendelea kuikumba haki hii. Kama tumekuwa tunafuatilia ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali za kuanzia mwaka 2016 imekuwa inaonyesha mzigo mkubwa ambao wafanyakazi ikiwemo katika halmashauri mbalimbali wanaobeba kutokana na makato makubwa ya mshahara, na hii imechangiwa na kuongezeka kwa makato ya malipo ya mkopo kwa wale wanufaika wa mkopo uliotolewa na bodi ya mkopo, na kufanya wafanyakazi wengine kupata chini ya theluthi moja ya mshahara baada ya makato. Swala ambalo linaendana kinyume na sheria. Sheria inataka ukikatwa makato yote yasipungue, basi kile unachobakia nacho kisipungue theluthi moja. Lakini tunaweza kuona kwa mfano kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kwa mwaka 2018-19 wafanyakazi 5873 katika halmashauri walikuwa wanapokea chini ya theluthi moja ya mshahara. Kwa mwaka 2017-18 ilikuwa 6800. Kwa hiyo ni changamoto katika kupata haki ya kazi. Lakini ikumbukwe pia kama ilivyoelezewa na mkurugenzi hapo awali, kulikuwa kuna matukio mengi ya watu kufukuzwa kazi kwa sababu ya athari ya janga la corona. Unajua corona iliathiri sana sekta mbalimbali ikiwemo biashara, utalii, kwa hata wale waajiri nao kwa vile pia kwa hawaingizi faida, ilipelekea ukiukwaji wa haki nyingi za wafanyakazi. Wengine hawalipwi mshahara zaidi ya miezi miwili, wengine hawalipwi kabisa, wengine wanalipwa mshahara nusu na masuala kama hayo. Kwa ni swala ambalo ni la kuliangalia tunapoenda mbele. Mzigo wa makato unaonekana umelemea sana mfanyakazi wa kawaida. Upande wa wanawake kwa mfano, changamoto kubwa ilikuwa ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono hasa ubakaji na ulawiti, lakini pia ukatili wa kisaikolojia na rushwa ya ngono. Kama ambavyo ilielezewa awali, matukio ya ukatili dhidi ya wanawake yaliongezeka kutoka 23,685 mwaka 2019 mpaka 26,544 kwa mwaka 2020. Kwa hiyo tunaweza kuona ni kwa jinsi gani matukio haya yamekuwa yakiongezeka, na pia kuna athari ya kiuchumi kama hatutachukua hatua kufanyia kazi hali hii ya ukatili. Na kama tulivyoeleza awali, mauaji yanayofanya kwa sababu ya wivu wa kimapenzi bado ni changamoto na yameongezeka.
Na pia swala la uongozi kwa wanawake lilionekana kama changamoto, na pia utekelezaji sasa wa ule mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Swala la bajeti hapo bado ni changamoto kubwa. Najua hii mipango inakuwa ni mizuri, lakini bila kuwekeza vya kutosha inakuwa sio rahisi kutekelezeka na kuleta yale matokeo ambayo tunayatarajia. Kwa upande wa ukatili unaofanywa na wenza na kusababisha mauaji, kanda ya Ziwa ilionekana kuongoza kwa matukio 13 ambayo tuliweza kuyakusanya, ikifuatiwa na kanda ya Magharibi. Tunaona bado ni changamoto sana upande wa kanda ya Ziwa. Na wadau ambao walishiriki kwenye utafiti walisema kwamba wivu wa kimapenzi ni sababu kuu ya ukatili unaofanywa na mwenza. Tuliona kuna matukio mbalimbali yaliripotiwa kuhusiana na ukatili unaofanywa na mwenza. Lakini changamoto ya ukatili wa kingono dhidi ya wanawake na wasichana iliendelea kuwa ni kubwa. Kwa wastani katika miaka 3 iliyopita matukio ya ubakaji kwa mfano yamekuwa ni zaidi ya 7,000. Japokuwa kwa mwaka 2020 ukilinganisha na 19 yamepungua kidogo kutoka 7837 mpaka 7263, lakini haya bado ni matukio mengi sana, na ikumbukwe haya ni yale tu ambayo yanaripotiwa. Kuna mengine mengi ambayo yanafichwa huko majumbani. Na mikoa ambayo imeonekana kuwa vinara wa matukio haya ya ubakaji, Dar es Salaam inaongoza ikifuatiwa na mikoa kama Arusha, Dodoma, Morogoro, Mbeya, Kigoma, Kagera, Tanga na Kilimanjaro. Kwa hiyo mikoa hii, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 za Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hiyo ni mambo ya kuangalia. Rushwa ya ngono, kuna utafiti ulifanyika na TAKUKURU katika vyuo vya Dar es Salaam pamoja na Dodoma, na unaonesha tatizo hilo lipo na ni kubwa, na kuna sababu mbalimbali ambazo zimeelezewa kwa kina kwenye ripoti, lakini mojawapo ni ukosefu wa maadili miongoni mwa wale wahadhiri pamoja na wanafunzi. Lakini pia utumiaji wa mamlaka vibaya ili kuweza kuwalaghai wanafunzi kwamba ukifanya hiki ndipo nitaweza kukupa alama ya ufaulu. Kwa swala hilo limeangaliwa na kumekuwa kuna rai ambayo imetolewa na wadau mbalimbali kuendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Na tumesikia juzi, juzi hapa Mheshimiwa Rais ameeleza kwamba uchunguzi zaidi ufanyike na kufika sehemu kubwa zaidi ukiachana na hivyo vyuo viwili. Na swala ambalo huwa linasahaulika pia na ukatili wa kiuchumi dhidi ya wanawake. Kwa mwaka 2020 kituo kilikusanya matukio 27 ya aina hiyo ya ukatili. Aina hii huwaga haieleweki sana na inasahaulika, lakini inawaathiri sana wanawake, na hii ni pamoja na wajane ambao mara nyingi huwa wanadhulumiwa haki yao ya urithi. Hilo ni tukio la ukatili wa kiuchumi, lakini pia kufukuzwa ndani ya nyumba. Matukio haya kwa mfano kwa mwaka 2020 yameripotiwa zaidi mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Tabora, Pwani, Mtwara, Mbeya, Ruvuma, Shinyanga, Songwe, Mwanza na Dodoma. Na mengi yao ni yale ya wajane ambao wanakuwa wananyimwa haki yao ya urithi. Upande wa watoto, changamoto kubwa imekuwa ni ukatili wa kingono, mimba za utotoni, ndoa za utotoni ambao vilionekana kuongezeka zaidi wakati wa janga la corona. Lakini pia swala zima la ukeketaji kama ambavyo ilielezewa hapo awali. Upande wa ukatili wa kingono, utafiti ambao tuliufanya kupitia vyombo vya habari unaonyesha asilimia 87 ya matukio kanda ya Ziwa. Kwa mfano kule Mara iliripotiwa kuna baba ambaye alimbaka mtoto wake na baba mwingine ambaye alikuwa anafanyia vitendo vya ukatili watoto wake pale ambapo mama alikuwa anaenda kwenye shughuli zake za kibiashara. Lakini kuna swala la watoto wenyewe kwa wenyewe kufanyana ukatili hususan mashuleni. Vitendo hivi vimeonekana kuwa ni changamoto katika maeneo mbalimbali ikiwemo Pwani, Simiyu na Tabora, na ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuatilia na kuvichukulia hatua. Ukatili wa kimwili pia dhidi ya watoto bado ni changamoto, na pia hii ni vitendo vya utesaji kwa makosa mbalimbali kama vile kuchelewa kurudi shule, kukojoa kitandani. Tumeona Mwanza kule kwa mfano kuna baba alimpiga mpaka kumuua mtoto wake kwa sababu alichelewa kurudi kutoka shule. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Utelekezaji pia wa watoto bado ni shida. Mwaka 2020 tulipata matukio takriban 30 katika mikoa ya Kigoma, Pwani, Katavi, Mwanza na Mbeya. Najua kuna matukio yatakuwa mengi zaidi, lakini changamoto ya watoto kutelekezwa imeendelea kuwa kubwa, sasa kwa maeneo ya vijijini ambapo baba sasa kipindi kile cha mavuno akishapata pesa anamwacha mama na watoto, anaenda kutafuta mwanamke mwingine wa kuishi naye. Kwa anaenda kuanzisha familia nyingine na kuacha familia yake huku nyuma ikiteseka. Swala la ndoa za utotoni, mwaka 2019 tulisikia hukumu ya mahakama ya rufaa ambapo ilikubaliana na mahakama na maamuzi ya mahakama kuu kwamba kuna haja ya kurekebisha sheria ya ndoa ili kuweka umri wa miaka 18 kama umri wa chini wa kuoa na kuolewa. Lakini tangu maamuzi yao yametoka ni mwaka sasa na zaidi, na bado sheria haijabadilishwa. Tunatarajia basi mchakato wa kubadilisha sheria hiyo ili kumlinda mtoto na ndoa za utotoni utaendelea na kufanyika kwa haraka. Sawa, na kituo kwa mwaka 2020 kilikusanya matukio 35 ya ndoa za utotoni katika mikoa ya Shinyanga, Arusha na Katavi. Mengi ya matukio yaliripotiwa katika mikoa hiyo, ikiwemo tukio la kule mkoani Simiyu ambapo baba aliwaoza watoto wake wawili baada ya kupokea mahari ya ng'ombe 23. Kwa hiyo bado ni changamoto. Hawa watoto sio mali, ni binadamu, tusiwachukulie kama vile ni bidhaa. Na kwa upande wa ukeketaji imeshazungumziwa matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yalishika kasi kipindi kile cha janga la corona ambapo shule zilifungwa, hasa hasa mkoa wa Mara, ambapo kituo kiliweza kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuokoa watoto zaidi ya 600 dhidi ya ukeketaji na kuwapeleka kwenye nyumba salama.
La kwa nini mikoa ambayo ina kampeni nyingi sana ndio inaongoza kwa matukio ya kuna mambo mawili.
Ndio.
Kwanza kabisa mikoa yenye kampeni nyingi maanake pia hata namna ya watu kutoa taarifa ni rahisi zaidi. Kwa mfano kama mkoa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, ni rahisi sana kwanza kuna mtandao mzuri sana wa watu kuweza kupiga simu, kuweza kutoa taarifa, na hizi kampeni ziko mara nyingi tunajitahidi kwenda vijijini, lakini unakuta makao makuu yako kwenye mikoa kama mikoa hiyo. Kwa mfano sisi hapa tu tuna ofisi tatu hapa. Ya, tuna ofisi kubwa mbili. Kwa hiyo ni rahisi kusema tunaenda kwenye kituo cha msaada wa kisheria wa Legal and Human Rights Center tukatoa taarifa. Labda kwa mkoa kama Kigoma labda unaweza kukuta hatuna ofisi au tuna wawakilishi wetu wachache ambao sio watu wengi wanawafahamu. Kwa hiyo hiyo ni sababu kwamba utoaji taarifa pia ni uko juu zaidi. Lakini pia kwenye mikoa ambayo kama hiyo uvunjaji wa haki pia ni mkubwa kwa sababu shughuli ni nyingi sana na heka heka ni nyingi. Tofauti na mikoa ambayo labda ina asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya shughuli za kilimo, wako katika muktadha wa familia zaidi, lakini hapa heka heka ni nyingi mijini. Ninaposema hapa maana yake mijini heka heka ni nyingi, kwa hiyo uvunjaji wa haki ni mkubwa zaidi. Wazazi wanataka wakatafute pesa, wanawaacha watoto pamoja na labda na watu na waangalizi ambao watavunja haki za hao watoto. Kwa mfano Dar es Salaam hapa mimi naondoka saa 11 nyumbani, namwacha mtoto na mtu labda mtu ambaye anaweza kuwa mvunjaji wa haki za binadamu. Narudi Dar es Salaam hapa mimi naondoka saa 11 nyumbani, namwacha mtoto na mtu labda mtu ambaye anaweza kuwa mvunjaji wa haki za binadamu, ninarudi saa 5 usiku. Labda mafoleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa haki zikavunjwa zaidi. Lakini mikoani dakika moja ukishafika ofisini na nyumbani pia utarudi mapema, utaangalia watoto na vitu kama hivyo. Japo hatuhitaji sana watu waweze kuvunja haki, kusahau masuala ya familia, kwa sababu ni wajibu wao pia. Lakini kwa hiyo mijini matukio ni mengi, matukio ni mengi sana ambayo yanaendelea haki pamoja na kampeni kuwa nyingi. Na sababu inaweza kuwa hizo, utoaji taarifa, lakini pia matukio ni kweli ni mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa dhidi ya watoto au ukatili wa watoto mitandaoni tunachukua ni pendekezo zuri. Kwa hiyo ripoti ya mwakani tutaishibisha zaidi masuala haya ya ukatili wa watoto mitandaoni. Watu wanarusha tu watoto, rusha mtoto hajamficha uso wake, hajamficha jina lake, saa nyingine wengine anampa mtoto, anamwekea mtoto, anamweka mtoto katika hali ya utupu au mtoto aliyedhurika, Na ukatili anamuweka tu, anatoa maelezo yake. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo tutaweka hiyo, lakini kwenye programu yetu nyingine ambayo anaisimamia dada Felista ya elimu kwa umma, pia tutaweka hizo sheria inasemaje na nini kinapaswa kufanyika. Ha? Lakini yale ambayo yashafanyika tutayaandika kwa ajili ya ripoti nyingine ya mwakani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushauri huo. Nadhani nimeyajibu yote kabisa kwa niaba ya wenzangu.
Kutufuatilia popote pale mlipo, mliopo nchini na mlioko nje ya nchi. Tunawashukuru sana. Pia ni washukuru wadau wetu wa maendeleo ambao wameweza kutusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia lengo la kuzindua au kufanikisha uzinduzi wa ripoti hii na kuiandika. Na wadau wetu hawa au wa maendeleo ni pamoja na ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Ireland, kuna ubalozi wa Finland na wenzetu wa Ford Foundation. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na pia nitoe rai kwa Watanzania wote na wale wote ambao wanatufuatilia kuisoma ripoti hii, na hata kwa sasa hivi tayari yuko katika mtandao wetu.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.